Kwa hiyo wake zetu ndio maua yetu na furaha yetu. Unampenda kiasi gani utajua mwenyewe namna unavyompenda, lakini kama humpendi, anza sasa kumpenda, kutengeza maisha yenu vizuri. Mwingine akaulizwa, kaifa tuhibbuha, hebu tueleze unavyompenda, unampenda vipi? Akasema, qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, ana wahya ruhun wa qalbun wahidun, hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Mimi na yeye, roho yangu ni yake na yake ni yangu, moyo wangu ni wake na wake ni wangu, na mimi na yeye ni roho na moyo mmoja. Kinachomtosha yeye kinanitosha mimi, kinachonitosha mimi kinamtosha yeye. Mimi na yeye ni kitu kimoja. Kwa hiyo wanawake kule ninawahusia sana, wakitaka kuja kuwa kitu kinachoitwa zauja au mtu anayeitwa zauja, lazima kuwe kuna mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza, an taarifa qadra zaujiha, lazima akijue cheo cha mumewe kidini. Huyu mume ana cheo gani kwangu? Lazima mwanamke ajue. Ndugu zangu, ndoa nyingi zinazovurugika na kuvunjika ni wanawake hawajui thamani za waume zao. Dini inasemaje? Huyu mume ni nani? Mtume alifika pahali akasema, tanabahi, ye mwanamke, kaa vizuri, innaha jannatuki wa naruki. Huyo mwanamume huyo mumeo ndo pepo yako huyo, ndo moto wako huo. Hii ndio thamani ya mume. Mwanamume lazima ajulikane thamani yake kwa mkewe. Wale wanawake wanaokwenda wakakosea wakavurugana na waume zao kwa sababu ile alikuwa boyfriend wake zamani, akavuruga naye maisha we, baadaye wakaja wakaoana. Sasa naona ndo yule yule mtu mtu tu, kumbe huyu ana cheo kiasi kwamba imeelezwa katika athari zilizopokewa, lau amartu ahadan lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Kama ingekuwa kuna uwezekano wa mtu kumsujudia mtu, basi angekuwa mwanamke kumsujudia mumewe, lakini hakuna. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwali. Cheo hichi kimetangazwa katika Qur'an, lakini siku zote usiyemjua huwa humthamini. Wake zetu hawawajui waume zao, japo wanalala nao, wakiamka nao, wanawapikia, wanawafulia, wanasema nao, lakini bado hujamjua kwanza, ndio maana humthamini. Anakuja mumeo kampokea, na mume mie basi mume masuruali tu. Haya, huyu unafikiria kutakuwa vipi na utulivu katika ile ndoa? Kwa sababu huna hela, anakuita mume makanzu tu au masuruali. Hajui thamani yako wewe ni nani. Hajui wewe kwamba ingelikuwa kuna mtu anapaswa kusujudiwa ni wewe ungesujudiwa, lakini la sujuda illa lillah. Hafahamu. Sasa mwanamke lazima kabla ya kuolewa ajue yule anayemkamata mkono kwenda kumuoa, ajue cheo chake kwanza, na kama hajui afundishwe. Na bila munasaba, wanawake wanajitahidi sana kufundishana, sisi wanaume ndo hatufundishani. Wanawake wanajitahidi sana, isipokuwa mara nyingine mafunzo yao yanakwenda vibaya vibaya tu, si kitchen party yuko na nini, lakini huwa kuna mafunzo wanapeana, isipokuwa wafundishaji na makundi wengine huwa wanapotosha, lakini huwa wanapewa kidogo mafunzo. Mume wako mheshimu, vaa hivi, kaa hivi, ishi naye hivi, isipokuwa mafunzo hayatoki sahihi, lakini wanafundishana. Ndio maana kuna maharibiko makubwa. Sisi hatufundishani wanaume. Akija hapa tukimwozesha, umekubali? Ndio, nimekubali. Ameshafundishwa maskani na wenzake kwamba siku ya harusi bwana utaona haya kweli kweli, ili haya ikutoke, piga bomu moja bwana. Anapiga. Huu unakuona unakuja harusini unamuona bwana harusi kacharuka, macho mekundu, anamtizama sana kadhi, utafikiri amekosana naye nini, kumbe kapiga bangi, ameshachoma. Sasa huyu ndoa siku ya mwanzo, kitu kitukufu kama ndoa, anapiga bangi jamani, inakuwa balaa. Alafu tunatarajia matunda gani? Inakuwa balaa. Ndugu zangu, sikutarajia kuongea muda mrefu, Lakini hii darsa tuifanyie kazi kwa wake zetu majumbani, na haya mambo matatu tuyamalize ili wapate kufahamu wake zetu. Thamani ya mwanamume aijue kwanza, ili ndoa ipate kuwa nzuri. Kidini ana thamani gani? Na mwanamume ni lazima aje nambari moja kwa mwanamke. Mama anakuja nambari moja kwa mwanamume, kwa mtu yoyote. Mama anakuja nambari moja, lakini mume anakuja nambari moja kwa mke, alafu ndio wazazi wake. Sio kwamba wasiheshimiwe, lakini kuna daraja fulani na kategori hizi lazima ziheshimiwe. A husband should come first katika maisha yako wewe mwanamke, kwa ujue thamani yake. Kitu cha pili, ataatu laha fil ma'ruf, umtii mumeo katika mambo mema. Taa ya kumtii katika mambo mema. Ukishamtii mumeo katika mambo mema, utabarikiwa, utaishi vizuri, hata kupenda na kila kitu kitakuwa sawa. Jambo la tatu, antatazayana lah, mwanamke aipambe kwa ajili ya mumewe. Asijipambe kwa sababu amealikwa harusi, asijipambe kwa sababu amealikwa kwenda kupokea mahari, ajipambe kwa ajili ya mumewe. Haya mambo matatu yako mengi, lakini haya matatu ndo asili ya mambo mazuri yote ambayo yanatokana na vitu ambavyo vitatengeza nyumba itakuwa ya zaujaini, zile mbegu mbili au pea mbili zilizozungumziwa. Mwenyezi Mungu atupe utulivu katika majumba yetu, tupe watoto wema, azijalie ndoa zidumu, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.